Na miongoni mwa dalili zilizokuwa wazi kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa hii ni kile kisa cha al-Isra wal Mi'raj ambacho kila Muislamu anathibitisha kisa hichi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotolewa Makka kuelekea Baitul Maqdis, kisha akapandishwa katika mbingu ya saba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaelekea kwa nani kwenye safari yake hii ya Mi'raj? Alipotolewa Baitul Maqdis, alipopandishwa mpaka mbingu ya saba, akawa anafunguliwa mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, alikuwa ameelekea kwa nani? Na ni nani aliyemfaradhishia swala hizi tano akashuka nazo? Ni dalili ya wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, bali maumbile ya mja ya mwanadamu yanathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa ya ujuu, yuko juu. Hawa wenye kukanusha sifa ya ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala watasema nini kwa yule mwanadamu anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Amejitenga, amekaa faragha, ima wakati wa usiku, amenyanyua mikono yake anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wa mwanadamu huu unaelekea juu. Maumbile ya mwanadamu yanathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa hii. Wa huwa al-aliyu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuwa juu kwa kila maana ya ujuu, al-azim, aliyekuwa mtukufu. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika dini hii ya Uislamu, atufishe hali ya kuwa anaturidhia. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.